Diva nimemsikia na kauli zake mimi kidogo zimenichosha kweli kweli, kwa sababu mwanamke kama yule hawezi kuzungumza kusema kwamba yeye eti hataki wanaume maskini. Sawa, anataka kuolewa na mwanaume ambaye ni bilionea. Kwa hiyo maana yake kwamba tayari yeye ameshajiona kwamba level yake kuwa na mwanaume bilionea. Lakini cha kushangaza kuna vitu kavisema, amesema kwamba eti yeye hajui kupika, hajui kufua na hajui kuosha vyombo. Sasa kama mwanamke hajui kupika na kufua na kuosha vyombo, je, hayo mengine anayajua?
Sasa sikataka mwanaume ambaye ni bilionea kwa sababu anajua hajui kupika, hajui kufua, hajui kuosha vyombo, ili atoe hela ya mfanyakazi.
Sasa yaani thamani ya yeye kuwa thamani ya yeye ya kumtaka mwanaume bilionea, yaani mwanaume bilionea kwake akifate nini? Hakupika hajui, kufua hajui, kuosha vyombo hajui. Sasa ana nini? Yaani kwamba ana nini hasa? Ana nini? Shepu hana.
Shepu?
Shepu hana.
Yaani Diva hana shepu.
Diva ana shepu. Wewe unamuona Diva kazi yake kuvaa tu yani hivyo vinjunga vinjunga tu hivi, yani kwamba vinguo vifupi vifupi tu basi. Lakini Diva ana shepu na akivaa nani vile vinjunga vyake vile paja la kawaida. Sasa hebu niambie kwamba ni kitu gani kwamba watu kwa yani kwamba bilionea atasema kwamba huyu Diva na kila sababu ya kwenda ya kumoa Diva.
Sasa si brand.
Sisi wanaume hatufati brand. Mwanaume peke yake ambaye mimi nipo kwa ajili ya Diva, mimi sikufichi. Diva size yake ni mimi Malaika.
Diva?
Diva size yake ni mimi kwa sababu mimi maskini mwenzake.
Maskini?
Maskini mwenzake.
Lakini anataka bilionea.
Anataka bilionea, bilionea hawezi kumfuata yeye, ana nini? Ah, okay sawa. Labda angesema labda yeye mwanamke bikra, sawa.
Angesema?
Angesema labda yeye ni bikra. Angesema bikra maana yake kwamba wanaume sasa hivi kwamba wako wengi wanatafuta mwanamke bikra. Sijui mwadhuri.
Bilionea angetokea.
Hapo bilionea angekuwa ni chapa, angesema tu hivyo. Mimi nakwambia mabilionea wako wengi. Lakini vyote vyote hana.
Wewe unajua gani, una uhakika gani kwamba hana?
Ndugu yangu, naomba wewe mwandishi usinivuruge. Sawa, Diva ni mdada mkubwa, Diva ni mdada sio mdogo, ni mkubwa, ni mdada ambaye anajitambua. Sawa. Na ndio maana mpaka sasa hivi katika engo nyingi na pia ameshakuwa ni star. Sawa. Kwa hiyo akisema kwamba yeye anamtaka bilionea, mimi cha mwisho kumshauri Diva, haache kujichosha.
Wewe upo.
Mimi Malaika nipo. Malaika peke yake ndiyo ni saizi yake, kwa sababu ndiyo maskini mwenzake, haje kwangu.
Maskini?
Ndiyo maskini mwenzake. Mimi tutawezana kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya Diva. Katika wanawake mimi sikufichi. Sasa kabisa nikwambie, Diva ame haraka kusema tu, ila mimi katika wanawake Tanzania hii mwanamke ambaye mimi ambaye nampenda kweli kweli yani ni Diva.
Acha basi.
Wallahi wa billahi.
Lakini Diva akasema yeye hawezi kuishi Mbagala, wewe unakaa Mbagala.
Ah, sio mbaya, akiwa tayari basi nitahamia hata nani, hata Mwananyamala.
Akasema yeye hawezi kuishi Mbagala na hawezi kula vyakula vya Mbagala, atatapika.
Hayo mengine mengine tuachane nayo. Sasa kazungumza yeye, lakini mimi nimwambia
Lakini kigezo alichosema kimoja hapo ni hicho, hawezi kukaa Mbagala Uswahilini.
Hayo mambo achana nayo, hayo mambo hayawezi. Yaani aache kuhitaji mambo makubwa afu wakati mwenyewe hiyo level hajafika. Hayo mambo hayo itakiwa yeye angesema anajua kupika, anajua kuosha vyombo, anajua kufua, anajua kumwendo mume, ndipo wanaume wangeshawishika wao bilionea. Mabilionea anahitaji kupetiwa petiwa. Sasa wewe kupetipeti uwezi, unataka bilionea? Aache kujichosha huko. Diva mimi namshauri Diva aje kwangu kwa Malaika. Mimi Malaika ndio mwanaume pekee ni maskini mwenzake, naye nitamsikiliza chochote atakachonieleza, lakini pia niko tayari sawa kwa chochote atakachokisema, kwa sababu Diva mimi ndio mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote.
Acha basi Malaika.
Wallahi tena Diva mimi nampenda kuliko wanawake wote duniani.
Diva? Oh, achane na mabilionea, wewe upo hapa.
Achane kabisa na hesabu za mabilionea, watampotezea muda. Yaani muda watampotezea, afu mwisho wa siku atajikuta akija kushtuka tayari ana miaka 45. Nani atamuoa tena?
Hao mabilionea.
Hapana, bilionea aoe mwanamke ambaye aliozeeka. Bilionea anaoa vibinti vidogo vidogo hivi vijenzi. Sawa? Ana miaka 18, 19, 20, 21. Hao ndio matajiri wanaoa. Haya masuala ya yeye kuwazima achana nayo. Diva mimi namshauri aje kwangu kwa maskini mwenzake, atulie. Kwangu mimi akifika atatulia.
Wewe Malaika upo tayari kwamba kumpokea mwanamke ambaye hajui kupika, kufua na vitu vingine vyote?
Niko tayari kwa Diva, niko tayari kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye nampenda.
Sasa kama wewe Malaika upo tayari, kwa nini mabilionea wamkatai?
Hawana huo muda, mimi si maskini. Yaani bilionea hana huo muda akaa kuelekeza. Sawa, mimi ni maskini. Sawa, mimi kupika najua, kuosha vyombo najua, kufua najua. Hizo kazi ambazo haziwezi mimi nitafanya.
Kwa kazi yake itakuwa ni nini sasa?
Ile kazi ambayo anahitaji, sawa. Basi hiyo kazi yeye ndio itakuwa ndo kazi yake. Ila mengine mengine tu mimi nitafanya. Ila kwenye mahaba basi ataendelea kunipetipeti yeye jukumu lake.
Kama hajui?
Kama hajui hapo, nitamvumilia lakini nitamfundisha. Ila kwa bilionea, bilionea anahitaji mwanamke aliyokamilika.
Kama unataka kusema hajakamilika?
Sasa mwanamke akisema hajui kufua, hajui kuosha vyombo, hajui kupika, hajakamilika bado.
Kwa mwanamke ambaye amekamilika ni yule anajua kufua, kuosha vyombo na kupika.
Yaani kabla michezo mingine, mchezo wa kwanza kufua, kuosha vyombo na kupika. Sisi wanaume tunahitaji mwanamke ambaye anajua kupika. Tunamtaka mwanamke ambaye anatufulia nguo zetu zinatakata.
Hivyo tu. Alafu ndo mengine anafuatia.
Alafu mengine hayo yatafuata, sababu mchezo kitandani kila mmoja anaujua.
Mchezo?
Mchezo kitandani kila mmoja anaujua.
Je, kama hajui mwenyewe?
Sasa kama hajui, basi bora aje kwa maskini mwenzake ambao kwamba kidogo atamudu. Ila hao huko hao hawana uvumilivu. Bilionea hana uvumilivu.
Shukrani sana.
Asante sana.